Kumtegemea Mwokozi. Kukubali neno lake, nina raha, na raha. Oh, kumtegemea Mwokozi. Kwangu Kusumbua ahadi, hata kama ndoa yako haina amani, ahadi. Hata kama umekosa shamba leo, ahadi. Hata kama unalala nje, ahadi. Muangalie Bwana Yesu, yeye atakupa makao, ahadi. Hata kama una mtoto, hata kama una mtoto, ahadi. Wewe utakumbatia mtoto siku moja. Ahadi za Bwana Yesu ni kweli. Yeye aliahidi mwenyewe, aliweka ahadi zake mwenyewe. Usiangalie umekaa miaka mingapi, mwangalie Bwana Yesu. Angalia alitenda kwa nani, atatenda na kwako pia. Mwangalie alimfanyia nani, naye atafanya kwako. Ahadi zake kweli, ahadi zako ni kweli Bwana. Tumekuona Bwana Yesu ukifanya mengi yaliyokuwa yameshinda watu, yameshinda wataalamu, lakini ahadi zako ni kweli Baba, ahadi zako ni kweli. Umeniinua na mimi leo niko hapa mbele na waimbia watu wa Mungu, si kwamba nimestahili, lakini ahadi zako ni kweli. Lakini Baba, ahadi zako ni kweli. Ulisema utamtoa mtu mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Ahadi zako kweli Bwana, ahadi zako ni kweli Bwana Yesu, ahadi zako ni kweli. Asante Baba, asante kwa asubuhi njema Bwana. Asante Bwana Yesu kutuleta Baba. Asante kwa huruma zako Bwana. Asante kwa wapendwa uliowaleta Baba. Bwana Yesu, wape matumaini mapya, wape matumaini mapya, wawe na imani kwamba watatoka kwa shida zao. Jumapili hii ni Jumapili njema, Jumapili ya kufunguliwa, Jumapili ya kusonga mbele. Ahadi, ahadi yake kweli, yake kweli. Amen, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna Bwana tena hapa kweli?
Is there one is in the sepulchre?
Mtu yuko kaburini. Kaburini huko.
In the sepulchre.
Lakini sasa Bwana wangu
But she says, where is my Lord?
yuko kaburini.
In the sepulchre.
Lakini sasa Bwana wangu yuko.
But she says, my Lord, where is he?
Bwana wangu yuko hapa.
Where is my Lord? Is here.
Kaburini anafanya ishara gani huko tena?
In the sepulchre, can he do or perform any sign?
Hakuna uhai huko tena.
No living, no miracle seen down there anymore.
Hakuna miujiza inaonekana tena. Aliye kaburini hafanyi tena miujiza.
One day the sepulchre can't perform any miracle.
Lakini anasema Bwana yuko hapa.
But she says, my Lord is here.
Bwana wangu yuko hapa.
My Lord is here.
Bwana wangu yuko hapa.
My Lord is here.
Mmemweka wapi Bwana wangu? Bwana wangu mmemweka wapi?
Where have you laid my Lord?
Ni Bwana huyu.
Is it the Lord again to you?
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akuone uko katika dhiki, hali mbaya imekuja, iwe ni ugonjwa, iwe ni fedheha, iwe ni kufilisika, lakini akuone unamkiri Yesu ni Bwana,
Jesus to see you in tribulation, evil coming around you, be it a sickness, be it dismay, be it bankruptcy, but to see you confessing Jesus to be the Lord, he shall appear unto you.
atakutokelezea. Haleluya.
Hallelujah.
Na hapo hapo ndio wengi mnapoteza nyota zenu.
That's why many are losing and wasting their time.
Mwaenda kuzitafuta kwa wauguzi, zilipotea wapi?
You go and seek for favor. You are losing it at a time there's tribulation.
Waipoteza wakati dhiki iko, waipoteza kwa kutomkiri Yesu ni Bwana kwa kinywa chako,
You are losing for not confessing He is the Lord with your mouth,
kwa sababu umepewa kusahau Mungu aliyoyafanya.
because you've been given to forget.
Yesu ni Bwana.
Jesus is the Lord.
Bwana wangu yuko wapi?
Where is my Lord here?
Maana Mariamu alikuwa anakumbuka pepo saba.
Because Mary used to remember.
Mimi leo nala nanywa, nala nanywa leo, naweza kwenda shambani, ni kwa ajili ya Yesu huyu.
7 demons. Today I'm eating and drinking. I'm eating and drinking today. I can go to my farm because of Jesus here.
Hata hafanyi ishara, namuona ni Bwana.
He's no more performing signs, but he's still the Lord unto me.
Maana yake mtu anayekumbuka si rahisi kumkana Mungu.
One who remembers. You're not easy to deny him, God.
Mtu anayekumbuka makuu aliyoyaona kwa Bwana Mungu wake, Mungu wa mwanzilishi wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, aliyoyasikia anayakumbuka.
One who remembers the exploits you saw from the Lord. You are God. God of the founder. God of Abraham, Isaac, and Jacob. What you heard and remember.
Wokovu mkuu wa Bwana Yesu anaokumbuka, ambao alifanya kwa wandugu na wadada, ambaye anayosikia shuhuda hizo anaziweka moyoni, anazikumbuka.
The great salvation of the Lord Jesus, you remember that he did to brethren. The testimonies you hear, you keep them in your heart and remember them.
Dhiki imekuja, unakumbuka shuhuda hizo na ukuu Mungu aliofanya, hata kama si kwako, kwa majirani.
Tribulation coming, you remember the testimonies and the greatness God did. If not to you, but your neighbor, you tell the Live.
Unamwambia shetani toka, Yesu ni Bwana aliyeinua Rimba, akainua Yohana, akainua mama kule Samburu, akainua mzee Zia, mimi nami ataniinua.
Jesus is the Lord. Him uplifted Rimba and uplifted John and uplifted Amada Samburu and uplifted Pastor He'll also uplift me.
Yesu ni Bwana.
Jesus is the Lord.
Dhiki iko, mabaya yako, fedheha ziko, iwe ni kwa mwanao, ni kwa mkeo, ni kwa jirani, lakini unamkiri Yesu ni Bwana,
Tribulation is there. Evil is there too. Dismay is there. But be it your children, be it your wife, or your neighbor, but you confess Jesus is the Lord.
atakutokelezea.
He'll appear unto you.
Haleluya.